Maamuzi wa kila jambo hapa kijijini au?
Siwezi kuungana nao kabisa yani. Kwanza sio nini maana ya utalii. Mimi naona wanatuchanganya tu. Haya mambo mengine wawaachie wazungu wenyewe huko.
Ah, safi sana. Yaani nimefurahi sana kusikia hivyo.
Haya.
Haya bwana.
Kesi, kumbe uko hivyo. Nilijua wa maana, kumbe wewe ni sawa na kiazi tena mviringo.
Sasa mama, kosa langu hapo liko wapi? Liko wapi kosa langu? Mimi hapa nawaeleza kuhusiana na kusimamia utalii na pia kusimamia mapori ya akiba. Basi kosa lipo wapi hapo?
Wewe endelea kujitoa tu ufahamu, lakini ukao ukijua mapori ya akiba ni chanzo cha mvua. Najua
Ninafanyaje?
sio unaliona. Shauri yako.
Mume wangu, mbona unalia kiasi hichi?
Kuna vitu vinanikwaza, ndio maana nione niko katika hali kama hii. Ndio sababu nione niko katika hali kama hii.
Maisha ni haya haya. Kikubwa zaidi tupambane na hali zetu.
Sawa, nakusikia.
Ukiwaza sana, mwisho wa siku utamkufuru Mungu. Kikubwa zaidi tupambane na hali yetu ili tufikie malengo.
Sawa, lakini kila siku naona mambo yazidi kuwa mabaya.
Mimi nikupenda hivyo hivyo. Kikubwa zaidi mume wangu, tupambane na hali yetu ili kufikia malengo.
Nimekuelewa, lakini kila siku mambo yazidi kuwa mabaya.
Mimi nikupenda hivyo hivyo mume wangu.
Sawa, lakini kila siku mambo yazidi kuwa mabaya.
Shemeji. Shemeji. Ah, jamani. Siku hizi umekuwa mpole sana. Mpaka muda mwingine nashindwa namna ya kukuongelesha. Kwani kuna nini?
Mimi nipo sawa mbona? Sema tu siku hazilingani. Maana hii Jumatatu sio sawa na Ijumaa.
Ni kweli shemeji yangu. Lakini nikuulize kitu.
Niulize tu.
Shemeji. Miaka 3 sasa katika ndoa. Lakini kimya jamani. Watu tuna hamu ya kuitwa baba mdogo.
Swala la mtoto shemeji yangu sina wasiwasi nalo. Hivyo basi wakati ukifika nitapata tu.
Haya. Lakini mfahamu mama yuko peke yake. Hana hata mjukuu.
Ah, Malela. Hapa hapa kijijini.
Hapa hapa kijijini ndio.
Ndugu yangu.
We. Sasa hivi nitakuwa na utaratibu. Nafunga sola yangu kichwani na tai yako inamulika ili nionekane vizuri.
Lakini ndugu yangu, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize. Hivi wewe umeoa? Inatakiwa uoe. Una kila kitu, una mang'ombe, mashamba. Bado tunasubiri kutokuoa.
Na maana gani kuniuliza?
Umri unakwenda Malela.
Karibu Bichilumba. Karibu.
Habari za hapa?
Salama za kwako?
Nzuri.
Karibu.
Sijaja hata kukaa.
Jamani, kwa nini Bichilumba?
Hey, nimekuja kukwambia shughuli ya mjukuu wangu
Mjukuu yupi?
yule wa pili.
Huyu wa hivi? Kashakuwa jamani Bichilumba.
Kisha kuwa
Bichilumba mtoto juzi alikuwa hivi.
Jumapili namweka ndani.
Jamani.
Hey. Kwa hiyo ndio hivyo. Kwa hiyo nakukaribisha sana ndugu yangu.
Bichilumba, mimi kwa upande wangu nimefurahi kwa sababu huenda hata mwanangu babu hata
Tapata mchumba jamani?
mimi na wewe tumeishi hapa kijijini wote Bichilumba, sije ukampeleka mtoto sehemu nyingine eti.
Hapana.
Bichilumba, karibu bana. Karibu sana.
Asante bwana.
Haya, nashukuru mama.
Ah, mama yangu mie huyo.
Karibu.
Ah, asante mama.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marahaba za asubuhi.
Salama kwema.
Kwema kabisa.
Mbona furaha hivi mama, vipi?
Yaani huyu mama anaitwa Bichilumba huyu kaniletea habari nzuri mpaka umenikuta na mimi bado nafurahi na tabasamu. Si unajua tena kina mama sisi.
Nyie wakina mama hapa kijijini bwana nyie. Haya.
Haki ya Mungu jamani.
Lakini mama, mimi kuna jambo linanitatiza sana kichwani.
Kitu gani babu?
Hivi tangu kaka ameoa, ulishawahi kupata nafasi ya kuongea naye japo kidogo?
Kakako Kisi?
Ehe.
Hapana babu. Huyo sasa hivi ana mke. Kwa hiyo mke ndo anapaswa aongee naye kila kitu.
Mama, tambua wewe ni mzazi.
Najua mimi ni mzazi.
Una haki ya kuongea naye japo mara moja, kwa maana baba hayupo.
Ndio, nafahamu kabisa kuwa baba yenu hayupo.
Angekuwepo ingekuwa rahisi sana.
Ni kweli. Nitalifanyia kazi. Kwani vipi? Umeona kitu?
Kuna tatizo mama, japo shemeji haongei, lakini kuna tatizo.
Haya, niambie. Haya mwanangu babu, nitalifanyia kazi.
Sawa mama, sawa, mimi nitashukuru.
Hata usijali. Haya baba.
Ah, shemeji.
Nakuona shemeji yangu. Karibu.
Ah, asante.
Karibu.
Asante. Mbona leo una furaha umechangamka vipi eh?
Sasa nataka nikununie jamani.
Ah, sio kawaida yako nilivyokuzoea. Ah.
Karibu kwanza ukae.
Aha. Haya. Ah, niambie shemeji.
Basi ngoja kwanza tuweke kitu.
Kuna mpya ni?
Amna mpya, subiri.
Wacha we. Ah, jamani. Ah. Da.
Hapa. Tena.
Yote tena.
Tuko pamoja hiyo. Unaionaje?
Tamu.
Tamu. Na
Tena.
Yaani una akili wewe.
Tamu. Sasa. Una akili? Umejuaje kama tamu hivi? Una akili? Hapa hii safi kabisa. Ongeza. Tamu. Alafu hiyo unaondoka nayo. Shemeji. Tamu tamu. Sasa unaenda wapi? Njoo bwana hapa, mimi nataka kuone hapa shemeji.
Mwanangu Zaina, toka ulivyoingia kwenye nyumba hii sijawahi kuongea na wewe, lakini leo nimeamua nikuite mwanangu ili tuweze kuongea.
Ni kweli mama, hatujawahi kuzungumza chochote.
Zaina mwanangu, nataka kuuliza, ndoa yako ina amani?
Mama, ndoa yangu iko na amani sana. Tena nashukuru Mungu, mume wangu ananijali na kunithamini pia.
Nimefurahi kusikia hivyo, lakini kuhusiana na mtoto, hilo jambo vipi? Nyie mnaona vipi?
Mama, hilo jambo la mtoto umeongea jambo la maana sana, maana hata mimi natamani mtoto leo kesho.
Mwanangu, kwani kuna tatizo? Kama kuna tatizo sema, tutafute miti shamba ili tuweke mambo sawa.
Sawa mama, nimekusikia, nitalifanyia kazi hilo.
Hebu nifanyieni mambo haraka, maana hata mimi nahitaji kuitwa bibi, wakati umeshafika sasa.
Ni kweli mama yangu unachosema.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo. Kwani vipi?
Babu, mimi naona unanipotezea muda tu. Mbona kakako ameoa lakini?
Ni kweli usemacho, lakini naomba unipe muda kidogo. Si unajua bado naishi kwa mama.
Nikupe muda.
Shanaiza, nakupenda tena zaidi ya kukupenda. Pia nimeongea na mjomba, kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa.
Malela ndugu yangu, nimekuja hapa maana maisha yangu naona kiukweli nimechoka na maisha haya. Nahitaji kubadilika. Naomba nisaidie kakaangu. Sasa mbona nicheka?
Kisi, maisha ni kupambana. Ili ufikie malengo lazima upambane.
Kaka, napambana sana lakini sijaona chochote.
Tatizo lako unapambana na jicho moja, hiyo ndo shida.
Eh?
Amua moja, kupambana na macho mawili au kubaki na hilo jicho lako moja. Kama kweli una nia, lakini kama huna nia, endelea kupambana na hilo hilo jicho lako moja.
Sasa hivyo ndo unanisaidiaje?
Ukitaka kushikiliwa lazima na wewe ushikilie. Si kazi rahisi kama unavyodhani. Shauri yako.
Sasa hivi naona kaka yupo karibu sana na Malela.
Kwani kuna tatizo?
Shemeji, wewe huoni tatizo au ndo unapuuzia tu?
Haya niambie. Maana mimi sioni.
Mimi nakupa kazi. Hebu mfuatilie vizuri Malela, alafu utakuja kuona.
Hey, naona leo umewahi.
Kama kawaida mwenzangu. Nimekuja kumtekea mume wangu maji ili atulie mapema.
Walioolewa we.
Kwa raha zetu.
Haya.
Na nyie simuolewe.
Asante.
Afadhali nimekukuta. Maana wewe ndio ulikuwa unataka kuolewa na Malela.
Ako mwenzangu. Malela mimi nimemkataa.
He, jamani, lakini mnakuwa mnapendana sana.
Rafiki yangu, wanaume wa sasa hivi hata sio wa kuamini kabisa.
Mamo, lakini Malela iko vizuri.
Wa uzuri ni wa nje tu.
Hebu niambie, imekuwaje?
Mpenzi wangu mama, mbona hujaniletea? Nilikuagiza mkojo wako wa asubuhi, lakini mpaka leo kimya. Au ulinipuuza?
Kwani wewe unautaka wa nini? Maana naona umening'ang'aniza kweli kweli. He?
Mama, lengo kuu nahitaji kuchanganyia dawa ya mifugo. Ni dawa moja nzuri sana kwenye mifugo. Yes.
Sawa, basi nitaenda kukuletea.
Wow. Safi sana. Nitashukuru sana endapo nitauona. Naomba jitahidi.
Sawa.
Nakupenda. Tiki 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 tiki.
We. Unapeleka wapi? Unapeleka wapi?
Wewe mwanamke vipi? Kiukweli huyu mwanamke amekuwa mgumu sana. Sasa sijui tutumie nyenzo gani hata. Sielewi.
Natakuwa jitahidi sana ulete vile vitu, maana vyote ni vya muhimu na vinginevyo hakuna kitu kitachofanyika hapa.
Ni sawa, alafu kingine kanambia ile mimba imeshatoka tayari.
Wala usipate shida kwa hilo. Ile mimba ile sisi tayari tulishakunywa.
Ushakunywa?
Tayari.
Ah.
We Malela. Kwa hiyo kumbe mimba zangu ndo natoaga wewe eti eh? Eh? Na ndio maana kila nikikwambia huwa haujali kabisa. Na kuanzia leo sikutaki.
Jini au
Ndio hivyo rafiki yangu.
Jamani, Malela huyu huyu.
Mpenzi wangu, mbona siku hizi unaninyima? Kwani nimekufanyaje?
Mimi sitaki tena mpaka tuoane.
Mbona zamani tulikuwa tunafanya?
Sitaki tena, nimekwambia.
Bwana. Mbona umekuwa mkaidi hivyo lakini? Kulikoni?
Wewe ndio unielewi.
Bwana babu, mimi siwezi kuvumilia bwana.
Shinaiza, mbona hivi lakini nielewe basi ninachokwambia bwana.
Sawa bwana, mimi najua unanielewa.
Mke wangu, mimi sina kusalimia. Una tatizo gani? Tatizo nini?
Nimekukataza sana mume wangu. Sitaki uwe karibu na Malela. Hivi uliona wapi mtu ambaye ameoa akawa na urafiki na mtu ambaye hajaoa?
Hilo wala sio tatizo. Malela ni mtu sahihi kabisa yani.
Ndiyo, awe sahihi asiwe sahihi. Nimesema sitaki uwe karibu naye.
Haya bwana. Naona limekuchwea wewe.
Kaulale mwanalelo, kaulale mwanalelo, segwela mwanalelo, wakabuku mwanalelo, wakomkonga mwanalelo, wakaya mwanalelo, wazumbe mwanalelo, wakaka wakabuku sekele, ndelemo mwana ndelemo, ndelemo mwana ndelemo, sakuno tiwale taluno, sakuno mwana sakuno, selemo mwana selemo, ndelemo mwana selemo, wakabuku wakomkonga wakomkata, soni wase hano hamoso hano hakaya chonga chida manyandima hino nimbulizire hano dero tagamba vino sokuno haya sina mbuli mie saya sokuno ewana e mwana e mwana e ewana e mwana e mwana e e mwana e ah.
Nyeti zangu hazipo Malela.
Safi eti.
Safi vipi wakati mimi hakuna?
Hebu acha kunitia ushamba bwana na wewe.
Sina nyeti bwana. Nyeti zangu sizioni kabisa.
Mimi mwenyewe sina hapa. Kwani shida iko wapi?
Ha? Ha.
Mdogo wangu, naona hauko sawa. Kwema lakini
Kwema kidogo.
matatizo gani?
Dada, nina tatizo, hivyo naomba unishauri.
Sasa si useme kuna nini?
Babu sasa hivi hataki kulala na mimi kabisa, na mimi nataka nilale naye ili niweze kumpa hii mimba.
He? Kwa umebeba mimba ya mtu mwingine alafu ukampe babu?
Ndiyo dada.
Hilo gumu.
Mjomba, afadhali nimekukuta.
Hey, mama vipi tena? Mbona tena unanitisha?
Wala shikamoo.
Mahaba haza kwema huko kwenu?
Huko wala sio kwema. Mume wangu tangia jana alivyoondoka mpaka saizi hajarudi.
Atakuwa kaenda wapi huyo?
Kibaya zaidi hata nyumbani hajaniaga.
Kwa mama yako umeenda kumuulizia?
Nimeenda, wamesema hajatokea kabisa.
Usijali mama. Mimi ni mtu mzima, atarudi. Sawa mama.
Haya.
Tutapeana taarifa. Wala usiwe na wasiwasi. Atarudi tu mwenzako.
Hivyo ni mtu gani ambaye usielewa?
Nisielewa kitu gani mume wangu? Eh? Sielewi kitu gani? Eh? Nikikwambia mimi nahitaji, wewe hutaki. Unaitaka mimi umeniweka kama nani muda?
Ni kitu gani ambacho unataka? Ni kitu gani ambacho unataka ambacho mimi si hivi wewe mwanamke wewe. Wewe mwanamke wewe mwanamke. Wewe mwanamke wewe. Kwa hiyo umeamua kunifuata, si ndio?
Ndiyo, nisikufuate kwa sababu gani? Wewe ni mume wangu, lakini mume wangu, hili jambo la kukaa chini na kuzungumza, lakini mimi nikiongea na wewe kila siku unakuwa mkali kwa sababu gani?
Nimesema upasi kunichanganya muda mimi naenda kazini. Kwa nini unanichanganya mwanamke?
Mwanangu Zaina, toka ulivyoingia kwenye nyumba hii sijawahi kuongea na wewe. Lakini leo nimeamua nikuite mwanangu ili tuweze kuongea.
Ni kweli mama, hatujawahi kuzungumza chochote.
Zaina mwanangu, nataka kuuliza, ndoa yako ina amani?
Mama, ndoa yangu iko na amani sana.
Tena nashukuru Mungu, mume wangu ananijali na kunithamini pia.
Nimefurahi kusikia hivyo. Lakini kuhusiana na mtoto, hilo jambo vipi? Nyie mnaona vipi?
Mama, hilo jambo la mtoto umeongea jambo la maana sana, maana hata mimi natamani mtoto leo kesho.
Mwanangu, kwani kuna tatizo? Kama kuna tatizo sema, tutafute mitishamba ili tuweke mambo sawa.
Sawa mama, nimekusikia, nitalifanyia kazi hilo.
Hebu nifanyieni mambo haraka, maana hata mimi nahitaji kuitwa bibi, wakati umeshafika sasa.
Ni kweli mama yangu unachosema.
Mama, shikamoo.
Marahaba, jambo.
Sijambo.
Kwani vipi?
Mjomba,
Naam mjomba.
hivi una matatizo gani na mkeo?
Mjomba, napenda nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi na mke wangu hatuna matatizo hata kidogo.
Ina maana mkeo ni mwongo?
Kwani amefanyaje? Ikiwa kama pesa za matumizi, namwachia pesa za kutosha, tena za kutosha kabisa.
Mpumbavu wewe! Kwani kwa alikuwa hali yule? Kafuata kula hapa? Na kuuliza kwako kafuata kula?
Sasa mjomba, kitu gani kingine alichokifuata? Ikiwa kama swala la mapenzi, mimi nimwambia atakapopona basi mimi nitampatia.
Kwani mjomba unaumwa au?
Mjomba, kama anashindwa kuwa mstamilivu, shauri yake.
Kesi? Kisi kisi kisi. Nakwambia kisi. Mkeo akitoka nje ya ndoa, usije kaniletea kesi mimi.
Subutu. Yaani hapo ndo atakapojua ni kitu gani ambacho kilimtoa kanga manyoya shingoni.
Wewe leta dharau, leta dharau. Ndoa hiyo, ndoa kisi hiyo. Oho.
Kakangu Mzee Bondo,
Naam.
hili suala sisi tusio wasemaji, maana ni jukumu lao wenyewe.
Sawa dada, unachoongea uko sahihi. Lakini sasa ugomvi hauishi kwenye nyumba ya Kisi. Kila siku anapigana na mkewe, kila siku anapigana na mkewe. Kwa akili ya kawaida wewe unafikiri nini kitakachotokea?
Kakaangu, ndo tutafute njia ya kuweza kulitatua hili tatizo. Sisi ni watu wazima kakaangu Mzee Bondo.
Kwani nakataa, unisikilize kwa makini. Tatizo wao wanafanya siri. Kisi na mkewe wanafanya siri. Kama mmoja wapo hajui, lakini mmoja wapo anajua. Mimi nimeona mpaka kwa Kisi, nikamuuliza unaishi vipi na mkeo? Tunaishi vizuri tu, hatuna tatizo, hatuna nini. Basi mimi nikaondoka, utafanyaje? Hilo hapo ndio kwenye uzito.
Kakangu Mzee Bondo, au tutakuwa tumeiuzi mizimu?
Juu ya mizimu hata siafiki. Siamini kabisa hawa kuna kitu wanajua wanachokifanya. Umenielewa? Ila wanafanya siri, si tusijue. Labda hapa tutafute tu namna nyingine ya kufanya kutatua hili tatizo. Tusichoke, maana hawa ni wanetu. Wala sio mizimu, tusisingizie mizimu kabisa. Ni wao wenyewe dada.
Kama zimerudi.